Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za jukwaa la KTN, ikiwa hii leo ni siku spesheli manake kuna uchaguzi unaoendelea katika taifa la Marekani. Zubeidah Koome yuko maeneo ya Hurlingham ambapo atakuwa anakuletea taarifa zaidi kuhusiana na jinsi uchaguzi huo unavyoendelea na pia kuwa na mahojiano kuhusiana na swala hilo. Zubeidah.
Leo jukwaa la KTN limekita kambi katika mtaa wa Hurlingham hapa jijini Nairobi, ambako ninaungana na wale wa Marekani ambao tayari wamepiga kura zao, ambao wamekusanyika katika eneo hili ili kujaribu kuwashawishi wapiga kura hasa kutoka majimbo haya matano au sita, majimbo sita ambayo yanang'ang'aniwa sana na Donald Trump na Hillary Clinton. Kile ambacho kitakuwa kikifanyika hii leo ni kwamba watakuwa wakiskype, wakitumia mitandao ya kijamii, wakitumia simu kujaribu kuwashawishi wapiga kura kutoka majimbo haya kuweza kumpigia kura Hillary Clinton. Je, nambari za simu wanazitoa wapi? Je, kura ambazo watapiga zitakuwa na ushawishi wowote? Na tutakuwa pia tukiangazia ramani ya upigaji kura nchini Marekani na jinsi ambavyo inafanya kazi, tukijaribu kuangalia matokeo ya kura ambayo tayari yameanza kumiminika kutoka maeneo tofauti. Tutakuwa tukiungana naye mmoja wa wale ambao tayari wamepiga kura, April Zoo. Mimi naitwa Zubeidah, wewe unaitwa Zoo. Atakuwa akitueleza zaidi kuhusiana na upigaji kura nchini Marekani. Yeye tayari amepiga kura. Ni vipi ambapo wanaruhusiwa kupiga kura ya mapema? Je, nani anafuatilia kura ambazo zinapigwa hasa kutoka humo nchini Kenya? Tuko nao hapo, watakuwa wakitueleza mengi zaidi kuhusu taratibu ambazo zinaendelea, lakini kwanza tupashe mengi zaidi Mashirima, kisha tutarejea hapa tuweze kujifunza mawili matatu kuhusu upigaji kura nchini Marekani.
Asante sana Zubeidah. Katika taarifa za humu nchini, waziri wa afya Cleopa Mailu mapema hii leo amefika mbele ya kamati ya seneti kuhusu afya kujibu maswali kuhusu madai ya ubadhirifu wa fedha takriban bilioni 5 katika wizara hiyo. Wiki iliyopita Waziri Mailu alifika katika afisi za tume ya kupambana na ufisadi EACC kujibu tuhuma hizo za ubadhirifu wa fedha.
At what level of the crisis of the Gavi report did you find the ministry when you took over? The last question will be maybe on the clinics that are in Mombasa that have been raised a lot by the media. In your own view, do you think the so-called mobile clinics are actually mobile clinics?
This audit report came 6 months into my being in the Ministry of Health, and I have since stated clearly this was a routine process of the internal audit, and I believe for that year, normally audits have a schedule of what they do and what they do during the closure of the year. And therefore, I want members of this committee to know this audit was not specifically commissioned by my office or self to inform myself. It's a routine process, and I will answer the question of the Honorable Senator Beth Mugo, why did he bring it up to me? So that position, that is very important to clarify. But without digressing, I want to say the same period, I did commission audit for our state corporations, that is Kenyatta, Moi, and others, because according to the PFM Act and Prudential Financial Management, as a ministry, we have a responsibility to follow from our state corporation on the grants we give them, whether they were spent for the purpose. And that I did through writing, and that letter was widely copied to the head of public service, Cabinet Secretary Treasury, the Controller and Auditor General, and the Principal Secretary in my ministry, and the internal auditor.
Chama cha Ford Kenya kinachoongozwa na Moses Wetangula kimeunda kamati ya watu 7 kuwachunguza wanachama ambao wameasi chama. Seneta wa Turkana John Munyes, mbunge wa Turkana Mashariki Nicholas Nikor na Walungalunga Abdallah Khatib Mwashetani wana siku 7 za kutoa maelezo ya kama wamekiasi chama au la kabla ya hatua kuchukuliwa dhidi yao.
That Amongst the errant members, it is only 3 who will be subjected to discipline. They are as follows. Honorable John Munyes, Senator for Turkana. Honorable Nicholas Nikor, Member of Parliament from Turkana County, and Honorable Abdallah Khatib Mwashetani, Member of Parliament from Kwale.
Waamerika wameanza kupiga kura leo asubuhi majira ya Marekani ambayo ni kama majira ya mchana saa za Afrika Mashariki. Donald Trump na Hillary Clinton ambao ni wagombezi wakuu wa taifa hilo wananuia kumrithi rais wa sasa Barack Obama. Atakayeshinda uchaguzi huu atakuwa rais wa 45 wa taifa hilo. Tayari kijiji cha Dixville Notch ambapo kura 8 zilipigwa kimetangaza kura zao, ambapo watu 4 wamempigia kura Hillary na wawili wakampigia kura Trump. Mmoja alimpigia kura Gary Johnson wa chama cha Libertarian na mpigaji kura wa mwisho akaamua kumpigia kura mgombezi wa mwaka 2012 Mitt Romney kwa kuongeza jina lake kwenye karatasi ya kura.
That allows for midnight voting in towns with less than 100 people, and they can close the polls. What's also happening in Hart's location as well as Millsfield. Looks like we're about to get the results right now, Don. Hillary Clinton, 4 votes. 4 votes. Donald Trump, 2 votes. 2 votes for Trump, 4 votes for Clinton. Johnson, 1 vote. And a write-in for Mitt Romney. There you have it.
Hapa Kenya, kijiji cha Kogelo hakikuachwa nyuma katika uchaguzi huo, kwani waliandaa wao wa mwigo. Wananchi walipiga foleni kumpigia kura Donald Trump au Hillary Clinton na kuhesabu kura hizo. Uchaguzi Marekani umewasisimua wengi, haswa eneo la Kogelo, kwani ndipo anakotoka babaye rais wa Marekani wa sasa Barack Obama.
Trump must win. We are winning this election.
4, 5, 5.
5. Hillary! Hillary! 19. 77. Hillary! 78. Hillary! 79. Hillary! 79. No. No. No.
Tukiachana na hayo, chama cha ODM kaunti ya Kwale kimependekeza kumwondoa mamlakani naibu gavana wa Kwale Fatuma Achani. Achani awali alidokeza kuwa alikuwa tayari kuchukua wadhifa wa ugombea wa ugavana baada ya chama cha ODM kutaka kumtimua gavana Salim Mvurya. Wakuu wa chama cha ODM katika eneo la Kwale wamesema hawana imani na Achani.
Swala la njaa tunasema njaa.
Swala la Kueleza serikali ya kitaifa.
Kwanza tungependa kuthibitisha,
Tumempatia uhuru wa kumtoa kwa chama ili asijifiche kisheria tena. Yeye kama wamekata shauri na mwenzake Mvurya kuingia katika chama ambacho ni cha upinzani hapa Kwale, tumemruhusu waingie kwa chama hicho cha Jubilee na wajihusishe kikamilifu, waachane na chama cha ODM, wenyewe tuendeleze gurudumu letu mbele.
Tunataka kuthibitisha hapa ya kwamba chama kiko intact, wanachama tuko, waasi wachache ambao wapo waliotoka ni hao wachache, na kama mnavyoona hapa tuko na wagombea 6 wa ugavana ambao wako hapa na sisi.
Ambao wote wamethibitisha kufanya kazi na chama cha ODM.
Mtazamaji, nitarejea mwendo wa saa 1 kwa taarifa za KTN leo, lakini kwa sasa nampisha mwenzangu Zubeidah Koome ili aweze kuendelea na ridhaa ya Waamerikani. Zubeida, uwanja ni wako.
Naam, shukran sana Mashirima Kapombe kwa taarifa hizo za kina kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea nchini na kimataifa, ambapo hii leo mtazamaji, jinsi alivyokudokezea Mashirima Kapombe kwamba Wamarekani wako kwenye foleni za uchaguzi wakijaribu kumchagua kiongozi ambaye atamrithi rais wa sasa Barack Obama atakapoondoka mamlakani. Na leo basi jamii ya Wamarekani wanaoishi humu nchini Kenya wamekusanyika katika eneo hili la Hurlingham kujaribu kuwapigia kura simu wale wenzao walioko nchini Marekani, kujaribu kuwashawishi kumpigia kura Hillary Clinton, wengi wao wakionekana kumwegemea sana Hillary Clinton. Hawajatueleza ni kwa nini, na ndiposa tuko hapo watueleze ni kwa nini wameandaa dhifa hii ya kujaribu kumpigia kura Hillary Clinton, wengi wao wakiwa tayari wamepiga kura zao na kujaribu kuvutia majimbo haya sita yaweze kumpigia kura Hillary Clinton. Na tunakushirikisha mtazamaji kwa kuuliza, je, ni mgombezi yupi wa urais nchini Marekani ambaye huenda akapinga matokeo ya uchaguzi wa Marekani iwapo atashindwa? Je, ni mgombezi yupi ambaye huenda akapinga matokeo ya uchaguzi wa Marekani iwapo atashindwa? Kwenye mtandao wa jamii naona tayari mmeanza kupiga kura zenu. Unaweza kunielekezea maoni yako kupitia @ZubeidaKananu au @KTN News kupitia mtandao wa Twitter ukitumia hashtag jukwaa la KTN, ambapo mtandaoni naona asilimia 40 mnasema ni Hillary Clinton ambaye huenda akakataa matokeo ya kura iwapo atashindwa, na asilimia 50 mnasema ni Donald Trump, asilimia 10 mnasema kwamba hakuna kati yao ambaye atapinga. Naona jumbe zenu mkisema Marekani ina demokrasia kubwa sana, hawezi kupinga matokeo uchaguzi ikilinganishwa na humu nchini Kenya. Na nilitangulia kukueleza kwamba mgeni wetu hii leo ni April Zoo. Ni vizuri kujuana nawe.
Na wewe pia.
Asante sana kwa kutualika katika eneo hili. Tueleze nini ambacho kinaendelea hapa hii leo.
So leo unajua ni election day. Umeona bado kuna maps hizi zinaonekana sana hii leo. Kuna rangi mbili, unaweza ona zina represent the Democratic Party, yani ile ya Hillary Clinton, and then kuna red ni ile ya Republican Party, ile ya Donald Trump.
Ni kweli.
So saa hii tunaangalia hizi maps zina change kidogo, lakini mostly zinakuanga hivi. So hii zinamaanisha nini? Yani, so the blue, so si kama Kenya, kura hazihesabiwi kama popular vote. So kama unahesabu kura and then kama candidate moja anashinda, inaenda anashinda, yani it's jimbo kwa jimbo. So kwa mfano hii jimbo kubwa ya Texas iko red kwa sababu watu wa Texas wanapigiana anga kura ya Republican, wana support Republicans. So hii projection, hii ni estimate tu, wana guess Texas itaenda kwa Trump. Na hata kama wana vote 51% kwa Trump, 49 kwa Hillary Clinton, hii state ya Texas itaenda kwa Trump. Yani Trump atashinda Texas, ni state kubwa. Na kila jimbo iko na electoral votes za lake. So kama state ya Texas kuna watu wengi, iko na electoral votes wengi, kama Trump anashinda Texas, ata take, inaitwa winner take all kwa kizungu, ana take all of the votes ya Texas. So inaenda state kwa state. So hii ni sababu unaona hizi rangi mbili all the time. Now unaona kuna states, kuna jimbo fulani ziko na outline na ziko na light color. Hii ni kwa sababu zinaitwa swing states. Zinaitwa swing states kwa sababu zinaweza swing either Republican, red, ama Democratic, blue. So hizi kama Nevada, kama Iowa, kama North Carolina, Florida, Pennsylvania. Hizi ni jimbo umeona Ndio.
Hizi sita ambazo tunaona hapa.
Ziko battlefield states, ziko important kwa sababu zinaweza swing both ways, ziko kubwa, zinaweza badilisha results sana in a significant way.
Kwa hivyo umetueleza kwamba hata iwapo wamepitana na kura moja peke yake, mtu anaweza kutangazwa kuwa rais au kuchaguliwa kwamba amekuwa umaarufu mkubwa, ameshinda katika jimbo hilo. Na nani anatangaza mambo kama hayo? Kwa sababu umetueleza kura ni tofauti na ilivyo nchini Kenya. Hapa nchini Kenya sisi tunategemea kwamba tume ya uchaguzi ndio itatangaza mtu fulani ndiye ameshinda jimbo fulani. Sasa kama hivi, nani anasimamia jimbo kama hili na nani ataamua nani ameshinda?
So unaona, for example, Florida akona electoral votes 29. So unaona hii kuna electoral votes total wame guess tu sahi Hillary akona lead kidogo. So for example, kwa Florida ina, okay, so kura zimeingia, wanahesabu, and then hata umesema hapa kuna percent moja Trump ameshinda ama whatever ameshinda, hizi 29 votes ya Florida zote zitaenda kwa mshindaji, kama ni Hillary Clinton ama ni Trump.
Kwa hivyo ndio nauliza kura zinasimamiwa na nani katika kila jimbo? Kwa sababu hapa nchini Kenya tuko na tume ya uchaguzi. Je, Marekani pia kuna tume ya uchaguzi ama kura zinasimamiwa na nani?
Na jimbo. Sio kama Kenya, hakuna IEBC, hakuna independent agency, yani kuna ni jimbo mwenyewe. So kwa kila jimbo kuna civil servants ama volunteers. So, inategemea kama ni digital, kama ni kwa karatasi, inategemea tu, lakini ina manage na state and then state ita submit results zake kwa the overall board. So hakuna, yeah, parties ama serikali yenyewe, the federal government, kura haisimamii kwa government, itakuwa kwa state. And then baada ya kura zote zimeingia, itakuwa ita submit all at once.
Kwa hivyo sasa states yenyewe sasa ndio inafuatilia jinsi kura zinapigwa, hao maafisa ambao wako pale ndio wanaangalia, kwa sababu kama nyinyi ambao tayari mmepiga kura, wewe ulipiga kura yako
Mwezi mmoja uliopita.
Mwezi mmoja uliopita. Na jimbo lako ni lipi hapa?
Ni Maryland hapo karibu na Washington DC.
Na kwa hivyo sasa ukiwa umepigia kura yako nchini Kenya, hilo linawezekana vipi? Ni vipi ambavyo mnapiga kura kama hizo, na ni kwa nini kura zinaruhusiwa kupigwa mapema? Hapa nchini Kenya itakuwa ni vita, unaambiwa kura zimeibiwa. Ni vipi ambavyo mnaweza kupiga kura mapema?
Inaitwa absentee voting. So kuna aina mbili. Moja ni kama mimi na mwenyeji ya Marekani wanaoishi, yeah, kama Kenya, Africa, anywhere else, wanaweza kwenda kwa website ya county zao na print out ballot. Inategemea kwa county, lakini unaweza fax ama tumia na barua kwa state, lakini inabidi ifike kabla ya election day, kabla ya leo. So ilikuwa, yeah, mwezi mmoja uliopita nikapigia kura tayari. Na mfano mwingine ni kama early voting ndani ya US. So tunajua kuna states zimezo vote tayari weekendi hii. Hii ni kwa sababu traditionally voting day, election day ni Tuesday. Always inakuanga Tuesday. And kuna watu wengi wanafanya kazi all day Tuesday, hawezi vote. So kuna ni ngumu, inabidi uende kwa ballot center special kwa jimbo, yeah, jimbo lenu, lakini ukitaka kwenda mapema unaweza fanya. Ni very controlled, inabidi uende ufollow the rules, yeah, lakini inawezekana.
Hata hapa nchini Kenya tunajaribu kutumia ule mfumo wa elektroniki kujaribu kupiga kura. Je, Marekani mnatumia mfumo gani kupiga kura? Kwa sababu umetueleza pia unaweza kuprint ile fomu ukajaza kisha ukaituma katika jimbo lako. Je, lakini kura zinapigwa vipi nchini Marekani? Mnatumia manual voting ama mnatumia electronic?
Inategemea kwa jimbo. Kuna jimbo ya fulani wametumia digital, kuna like a voting machine unaweza piga hivyo ama na paper. So yeah, kuna shida. I think a couple election cycles ago kuna jimbo limelo electronic machine and then zimeharibika or something went weird. So wame switch back and forth, lakini inategemea.
Na kura zikipigwa hivyo sasa, wale ambao wanasimamia hata hayo majimbo sasa ndio wanaketi wanahesabu kura na wanatangaza ni nani ameshinda, ama ni nani hutangaza mshindi wa mwisho ni nani nchini Marekani? Kwa sababu sasa umesema ni tofauti na Kenya ambapo tuko na tume ya uchaguzi ambapo tunatarajia kwamba mwenyekiti ndiye atatangaza mshindi ni nani. Marekani nani anatangaza kwamba leo ni Hillary ama ni Donald Trump ambaye ameshinda? Nani anatangaza?
So tofauti ya Kenya na Marekani ni Marekani ni kuna state government na kuna federal government. So unajua Kenya kuna counties, lakini counties hawako na power zake kama states. So hii ilikuwa compromise ya power, yani states wanaweza manage elections zao, kwa sababu kama serikali federal government yenyewe iki control government, iki control the elections haitakuwa nzuri. So hii ni mambo ya jimbo yani. Na kwa kuna two parties. So kuna regional differences. Unaweza ona kuna states, kuna regions wanao support party moja more than others, lakini sio regional, sio tribal kama hapa Kenya. So hata ndani ya state kuna shida chache, some of like vote counting, lakini generally hii ni mambo ya states wanafanya.
Na umetaja kitu kizuri kwa sababu unapoangalia majimbo haya yote yako na rangi nyekundu, haya mengine ni rangi ya bluu. Je, vitu kama hivi unapoangalia ramani hii unaona kwamba hapa kote hapa ni kwa Hillary ama hapa kote ni kwa Trump. Hiyo haileti tofauti baina yenu kule Marekani kwamba watu wanaona nyinyi ni watu wa serikali, sisi ni watu wa upinzani. Inaleta tofauti kama hizo?
Yeah. So watu wa miji, wa urban centers na wa minorities, yani racial minorities kama Latinos ama Black Americans, inakuanga wana vote Democrat usually. Lakini recently kumekuwa na changes kidogo. So unaona kwa hizi states ya coast za like West Coast, East Coast, yeah, kuna strong Democratic support, lakini in the middle, kama people like white people ama people ya religious conservatives, social conservatives, zinaenda support zake zinaenda kwa Republican Party. So and then hii map, for example, kuna Montana ama North Dakota, South Dakota, inaonekana kama kuna see like a large area of Republican support, lakini hakuna watu wengi hapo. Ni kama Turkana. Unaweza ona hii like land kubwa inaenda kwa certain group, lakini hakuna watu wengi.
Watu ni wachache.
Yeah, so inabidi ukumbuke population.
Naam, mtazamaji, tunazungumza na Zuu akijaribu kutueleza kuhusu upigaji kura nchini Marekani na jinsi unavyofanya kazi. Unavyoona ni kwamba Hillary Clinton kufikia sasa inakadiriwa kwamba yeye ndiye anaongoza kulingana na zile kura ambazo zinapigwa katika maeneo haya, na tutakuwa tukiangazia zaidi hasa majimbo haya sita ambayo yanang'ang'aniwa sana na wagombezi hao wawili, na pia tutakuwa tukikuletea picha za jinsi hali ilivyo hapa ambapo wanapiga kura, wengine wako kwenye Skype, wengine wako kwenye mitandao ya jamii wakijaribu kushawishi wale wapiga kura kutoka majimbo yao kule nyumbani waweze kumpigia kura Hillary Clinton ili aweze kunyakua ushindi katika kinyang'anyiro hiki. Na pia tunaendelea kupokea kauli zako tukikuuliza, je, unadhani nani kati ya wagombezi hao wawili ambaye huenda akapinga matokeo ya uchaguzi wapo atashindwa? Usiende mbali.